Hivi ushaijuaga kwamba kibongobongo hapa tuna maajabu ya msanii ambaye alishawahi kuwaga msanii mkubwa kabla hata hajazaliwa? Yaani alitunukiwa cheti cha msanii bora akiwa tumboni mwa mama yake. Unajua ni nani huyo? Shaban Ramadhan almaarufu kama Kicheche ama Stelingi Makoti ndiye huyo mtu au msanii mwenye maajabu yake ambaye nataka nimzungumzie siku hii hapa ya leo. Kicheche au Shaban Ramadhan alizaliwa mwaka 1993. So right now anaweza kawa ana zaidi ya miaka 30 plus hivi. Japokuwa ukimwangalia muonekano wake anaonekana ni kama young fulani hivyo miaka 26, 27, but ana miaka 30 na zaidi. Familia aliyotokea Kicheche ni kiwanda ama unaweza ukasema ni sehemu fulani hivi yenye ujao ama ujazo wa sanaa. Unaambiwa baba yake mzazi na Kicheche, Mzee Ramadhani, ni mwalimu pia ni mtunzi wa kazi nyingi sana za sanaa. Wakati mama yake alikuwa akiitwaga Bi Doris Magige ni msanii pia na ashaifanyaga kazi nyingi sana za sanaa. Kwa ambao tunafuatilia comedy toka way back, mamake na bwana Kicheche ambaye ametumia jina la kisanii kama Jenny. Kwa tusiomjua kama Jenny basi tutamjua kwa jina la Mama Milindimo. Ameshawahi kufanya kazi kubwa na watu kama wakina Kingwendu, watu kama wakina Tabu Mtigita na wengine wengi sana wa enzi hizo hapo. Unaambiwa Kicheche alitabiriwa atakuwa msanii mkubwa tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Shaban Ramadhan almaarufu kama Kicheche Stelingi Makoti, unaambiwa ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto wanne. Miongoni mwa ndugu zake aliozaliwa nao, basi mdogo wake wa mwisho ambaye anaitwa Feichenga naye anaonekana anapita alipopita blaza yake, manake ameonyesha kuwa ana kipawa kikubwa cha uigizaji tangu akiwa na umri mdogo sana. Kwa ambao tunamfuatilia Kicheche toka way back, kuna kazi nyingi amezifanya sana na huyu dogo wa kutoka Feichenga. Kuna kazi kama vile Mtoto Mchawi. YouTube ina jumla ya views milioni 1.7 like. So ni like dogo ana kipawa, na kama hujawahi mfuatilia make sure unaenda unaangalia kazi za mwanzoni mwanzoni sana za Kicheche amefanya na huyu mdogo wake anaitwa Feichenga. So wanamtabiria makubwa, anaweza akawa kama blaza yake Kicheche au akafanya zaidi ya tunavyomuona Kicheche. Unaambiwa kwenye ukuaji wake bwana Kicheche alikuwa sio mtu wa kuchangamana sana na wenzie. Muda mwingi yeye alikuwa amekaa upweke, then yuko mkimya sana. Hii kitu na yenyewe ilinishangaza kidogo, maana tumezoea watu wenye asili ya comedians wanakuwaga ni watu wa kuchanganyikana na watu, then wanakuwaga wanaongea sana. Like imekuwa tofauti kwa huyu hapa msanii wetu Kicheche, yeye alikuwa mkimya, then muda mwingi amekaa upweke, tofauti na comedians wengine kwenye makuzi yao. Kicheche alikuwaga ana akili sana darasani, lakini cha ajabu alikuwaga hapendi shule hata kidogo. Yaani ukitaka kugombana na Kicheche wewe mgusie masuala ya skuli, lakini unaambiwa akienda shule walimu wake walikuwa wanatii kwamba dogo anachokifanya au matokeo yake ya darasani yalikuwa ni mazuri mno. So hayo nikaona nayo ni maajabu. Tunazoeaga watu ambao hawapendi shule but na matokeo yao huwaga sio mazuri sana, lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa msanii Kicheche. Yeye alikuwa na akili classes, then kija kumwambia kuhusu skuli alikuwa hafuatilii hata kidogo, yani halai kabisa. Hii kitu ambacho ikampelekea mpaka akaenda kukosana na baba yake mzazi. Kabla ya kuanza kuigiza, Kicheche ashajaribu fani mbalimbali, ashapelekwa kwenye ufundi cherehani, lakini akakataa kwa kudai kwamba ni kazi ya wanawake, so akaipiga chini. Then akaenda akajaribu kwenye ufundi gereji, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote. So baada ya kuona michongo hiyo hapo imefeli ya gereji na cherehani, bwana Kicheche akaanza kuwa anaongozana na mama yake akiwa anaenda kushuti. Kama nilivyowaambia, mama yake Bi Doris alikuwa na hicho kipawa cha uigizaji na ni comedian pia, so alikuwa anaongozana na mtoto wake huyu bwana Kicheche. Na Kicheche alianza rasmi kuigiza kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye comedy series, kwenye kuna movie moja ilikuwa inaitwaga Tabu Shida Vumilia, na kwenye hii movie kwa ambao tumeifuatilia alichezaga kama mtoto wa Tabu. So hapa ndo ulikuwa mwanzo kabisa wa Kicheche kukaa mbele ya kamera. So alipoongozana na mama yake kwenda kushuti, watu walimpenda sana na yeye alipenda sana kukaa nyuma ya kamera. So kuna miongoni mwa wasanii ambao walimuona kwenye ile mizunguko akiwa na mama yake na vitu alivyokuwa anavifanya, na hiyo kazi moja ambayo alikuwa ashaifanya. Kuna wasanii wakubwa kama vile wakina Ringo kwa kipindi hicho walikuwa wamemshamtabiria mambo makubwa, akidai kwamba dogo anaonekana ana kipawa fulani hivi. Unaambiwa Ringo alimwambiaga mama yake na Kicheche kwamba mfuatilie mtoto wako aisee, anaweza akafika mbali sana, ana kitu. So lakini utabiri ulionekana pia kwa msanii huyu hapo wa kutaga Ringo. Rasmi alianza kufanya comedy yeye kama yeye, yani kwa kujitegemea, na alianza kwa jina la kujiita Uncle Samuel. Baadaye akaendaenda akaja akajiita jina la Kibakuli.
Then akiwa anacheza kama tunavyomuona saizi Dolvan, yani alikuwa anacheza kama mhusika wa kike au afu then anacheza kama mhusika wa kiume, then anacheza kama mtoto. So alikuwa ni multi character, so anahamia character hii, then anahamia hii, then anakuja hii hapa, huku akijiita jina la Uncle Samueli na Kibakuli. Unajua wanasema mwanzo huwaga ni mgumu, so kwa mara ya kwanza bwana Kicheche aliprove failure, yani alifeli kwa mara ya kwanza baada ya kuona mapokezi yamekuwa madogo sana, watu like hawamuelewi, mabando yanaisha, yani mabando yanaenda bure bila faida yoyote, na bad enough unaambiwa mwana simu yake ilipasuka. So kwa mara ya kwanza mwana akapiga chini, akaamini na huenda huku nako kwenye kuigiza au kwenye comedy na kwenyewe sio mchongo, akaamua aende akapiga zake kazi huko kwenye viwanda. So mara ya pili mwana katika kujitafuta tafuta, hii hapa tunasema kutoka kibakuli mpaka kujiita the king of the new generation imekuwaje?
Haya, vuta bange, vuta. Aujourd'hui, c'est notre jour.
Mwaka 2021 ndio rasmi nyota ya huyu msanii leo namuongelea hapa bwana Kicheche ama Stelingi Makoti Ambush Pool ikawa imeng'aa sana hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kama tunavyomuona nowadays msanii anavyong'aa kwa namna hiyo hapo. Alikuja na jina la Kicheche ambalo unaambiwa jina hilo alipewa na Kitale, tunamjua kama Mkude Simba, na alimposti kwa mara ya kwanza kwenye page yake ya Instagram, kitu ambacho kilimpa moyo sana msanii Kicheche na kuamini kumbe kitu nakifanya ni kipo serious na kuna watu wana appreciate mtu mkubwa kama Kitale kwenye posti. Aliamini kwamba amefanya kitu fulani hivi awesome. So lakini nilivyokuja kuona ni maajabu zaidi, unaambiwa licha ya mafanikio alionayo saa hii hapa bwana Kicheche hajawahi kukutana face to face na Kitale. Yani mafanikio tunayomuona nayo, show zote anazozipiga, ukubwa wa numbers alizonazo kwenye social medias, lakini bado hajawahi kukutana na Kitale ambaye mtu alimuinspire na kumpa nguvu sana face to face, na anakwambia anatamani kukutana naye lakini hiyo nafasi hajapata, but wanaongeaga tu kwa phone na kuonana kwenye social media. So right now nitaenda kukuelezea mafanikio ama baadhi ya mafanikio ambayo msanii Kicheche ameyapata kwa kitambo ambacho amekuwa kwenye social media au kwenye hiyo industry ya comedy. Cha kwanza nilichoona ni mafanikio makubwa ni idadi kubwa sana ya followers na subscribers kwenye mitandao yake ya kijamii. Nikianza na YouTube, Bwana Kicheche ana jumla ya subscribers 181,000 plus. Ni zaidi ya mafanikio, na hii kitu ndio ilimpea ile tuzo yake ya YouTube Award ambayo unaipata ukishafikisha subscribers 100,000, milioni 1 au bilioni 1. So baada ya kufikisha subscribers 100,000 akawa amepatana na hiyo hapo tuzo ya YouTube. Then ukienda kwenye mtandao mwingine wa Instagram ana jumla ya followers 329,000 plus. Utaona ni idadi kubwa sana ya wafuasi alionao. Ukienda kwenye mtandao wa Facebook ana jumla ya followers 256,000 plus. Wakati nyumbani, ama naweza nikasema sehemu iliyomtoa sana na Watanzania wengi tukamjua na East Africa kwa ujumla, yani nikiwa namaanisha mtandao wa TikTok, ana jumla ya followers milioni 1 plus. So utagundua kwamba ni mshikaji fulani hivi anafuatiliwa na watu wengi na ana mtaji mkubwa sana wa watu. Ndio maana kazi zake huenda zinaenda viral na mapokezi yamekuwa makubwa sana. Mafanikio mengine ambayo anayo msanii Kicheche ni ana endorsements na anapata matangazo mengi sana. Kwa mfano ana endorsement na Azam Pesa, moja kati ya mtandao ambao unakuja kwa kasi sana. So like wameona kijana anafaa, wamemwamini, then wamempa hizo tenda. Then anafanya kazi na matangazo mengi sana. Kama umepita kwenye mtandao wake wa Instagram utakuwa shuhuda wa hichi ninachokisema. Ana matangazo kama ya vifaa kutoka kwenye kampuni ya Living Machines Tanzania na makampuni mengine mengi. Lakini kikubwa ambacho kimefanya niwaambie na wengine ambao mna vipawa na mnatamani kutoboa kupitia vipawa vyenu vya comedian, mziki ama kipaji chochote ulichonacho, ni kwamba mwana huyu hapa Kicheche anamiliki mjengo wake mwenyewe, na sio wapi, ni anamiliki hapa hapa Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. So Way back sanaa ilionekana kama haina mapato, like mtu huwezi ukajipa, yani huwezi ukawa ukajenga ama ukamiliki gari lako kupitia sanaa, lakini saizi sanaa imekuwa tofauti. Mwana huyo hapo ndani ya miaka kama mitatu hivi ya mafanikio yake, right now anamiliki bonge moja la mjengo hapo Tabata Kinyerezi. Kingine ambacho nimebe inspired na mwana ni kwamba ana hiyo tuzo ya YouTube Award. So what's to learn from Kicheche? Nini tujifunze kutoka kwa msanii Kicheche? Wewe ambaye una ndoto siku moja utafika mahala fulani, then kuna vitu najua kwenye maisha, kwenye utafutaji, kwenye safari ya kufikia ambacho tunatamani kufikia, tunakutana na vitu vingi sana. So utaangalia njia aliyopita Kicheche, unaambiwa toka 2001 ni mwana anajitafuta, right now ni zaidi ya miaka 20 na so wewe ambaye unaamini una kipawa, wewe ambaye unaamini una kitu fulani na unatamani kiwe, usije ukakata tamaa hata siku moja ambapo ukiwa unapita kwenye safari yako ya mafanikio. Mwana zamani kwenye akaunti yake hiyo nawaambia Uncle Samuel ana jumla ya subscribers 11 tu. So kwa wewe ambaye umeanza kujitafuta, unaona numbers ndogo, mwitikio wa watu ni mdogo, then unaona unawaza kukata tamaa, nope. Naomba nikushauri kitu hichi hapo kwamba Mungu hajawahi kumtupa mja wake, na then mafanikio kama so leo basi ni kesho lazima yaje. So kinachotakiwa hapo, never give up. Make sure unaweka nguvu, unafanya kwenye kile ambacho unakiamini, unafanya kile kitu ambacho unakipenda, then amini katika Mungu kwamba kuna siku tu na wewe utakuja kuwa mkubwa kama ilivyokuwa kwa Kicheche baada ya kujitafuta kwa kitambo kirefu, then mwaka 2021 mpaka right now amekuja kujipata. So like usije ukakata tamaa eti like nimeanza kujitafuta kitambo then mambo haya sawa, then yamekuwa hivi na hivi. Make sure unaweka nguvu kubwa kwenye kile ambacho unakiamini.